Huyu ndiye Julius Malema, moto wa siasa wa Afrika Kusini usiozimika. We are not calling for the slaughter of the white people, at least for now. Kauli hii peke yake inatosha kukueleza Julius Sello Malema ni mtu wa aina gani. Huyu si mwanasiasa wa kawaida, huyu ni tetemeko kubwa pale Afrika Kusini. Kwa nini Julius Malema? Kutoka umaskini hadi bungeni, safari ya kijana wa Limpopo. Alizaliwa mnamo Machi 3, 1981 katika eneo la Seshego, Limpopo. Mama yake alikuwa mfanyakazi wa ndani na mama wa pekee. Akiwa na umri wa miaka 9 tu, Malema alikuwa tayari anaungana na masupasela watoto wa ANC. Akiwa na umri wa miaka 14 akawa mwenyekiti wa tawi la vijana. Hakuwa na pesa, lakini alikuwa na sauti na hasira ya mabadiliko. Akapanda haraka mwaka 2008 akawa rais wa ANC Youth League. Hapo ndipo Afrika Kusini ikamjua kweli alikuwa mkali, mwenye maneno makali na aliyekuwa tayari kumtetea Jacob Zuma kwa gharama yoyote, wakamwita Kingmaker. Kufukuzwa ANC na kuzaliwa kwa EFF, chuma hukata chuma. 2012 mambo yakaharibika, ANC wakamfukuza kwa kuleta utengano. Lakini Malema si mtu wa kukaa kimya. Julai 2013 akazindua Economic Freedom Fighter EFF, chama chekundu nchini Afrika Kusini. EFF si chama cha kawaida, wanavaa mavazi mekundu na makofia ya wafanyakazi migodini bungeni. Wanaompenda wanasema Malema ni sauti ya wasio na sauti. Anazungumza ukweli mtupu ambao wanasiasa wengine wanaogopa. Anasema wazungu bado wanamiliki asilimia 72 ya ardhi licha ya weusi kuwa asilimia 80 ya watu. Anasema uchumi bado uko mikononi mwa wachache. Vijana wasio na ajira wanamuona kama tumaini lao hapo mbeleni. Amefungwa gerezani kwa kipindi cha miaka 5 na chama chake cha EFF. Upi mustakabali wake? Kiongozi wa chama cha upinzani nchini Afrika Kusini Julius Malema amehukumiwa kifungo cha miaka 5 jela baada ya kupatikana na hatia ya makosa yanayohusiana na matumizi ya ufyatuaji haramu wa silaha wakati wa mkutano wa kisiasa uliofanyika mwaka 2018. Mahakama ya hakimu mkazi mjini Eastern London imemkuta Malema na hatia ya makosa kadhaa ikiwemo kumiliki silaha kinyume cha sheria, kumiliki risasi bila kibali, kufyatua risasi katika eneo la umma pamoja na kuhatarisha usalama wa watu. Kwa mujibu wa uamuzi wa mahakama uliotolewa Oktoba mosi mwaka 2025 na hukumu kutangazwa rasmi Aprili 16, 2026, mahakama imebaini kuwa Malema alifyatua risasi akiwa jukwani mbele ya maelfu ya wafuasi wake wakati wa sherehe za chama cha Economic Freedom Fighter EFF. Kesi hiyo imehusisha tukio la mwaka 2018 ambapo alidaiwa kufyatua risasi hewani wakati wa mkutano mkubwa wa kisiasa uliohudhuriwa na zaidi ya watu 20,000. Malema ambaye ni mmoja wa wanasiasa wakubwa na wenye ushawishi mkubwa nchini Afrika Kusini ameendelea kudai kuwa kesi hiyo ina misukumo ya kisiasa, huku upande wa mashtaka ukisisitiza kuwa adhabu kali itahitajika ili kuonesha mfano dhidi ya matumizi mabaya ya silaha hadharani. Je, una maoni gani kuhusu Julius Malema? Huyu sasa ni kiongozi wa upinzani ambaye anafungwa gerezani Afrika Kusini kwa kipindi cha miaka 5. Tuandikie maoni yako na usisahau kubonyeza alama ya subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Kalamu TV Online.
This judgment or sentence is the sentence of this court and this court alone. In respect of count 1, you are sentenced to a period of 5 years imprisonment. In respect of count 2, you are sentenced to a period of 2 years imprisonment. In respect of count 3, you are sentenced to 20,000 rand or to undergo 6 months imprisonment. In respect of count 4, you are sentenced to 20,000 rand or to undergo 6 months imprisonment. In respect of count 5, you are sentenced to pay an amount, a fine of 20,000 rand or to undergo 6 months imprisonment. In terms of section 280, subsection 2 of Act 51 of 1977, the court orders that the sentence imposed in respect of counts 2, 3, 4, and 5 run concurrent with the sentence.
Usisahau kubonyeza alama ya subscribe Kalamu TV Online.